Kwanza Ilemela niwapongeze kwa mambo kama mawili. Jambo la kwanza, TASAF tumekuwa tukitoa hizi fedha za ruzuku na tulianza kuzileta kwa walengwa kwa kupitia njia ya fedha taslimu au keshi. Na kama unavyofahamu changamoto za keshi ni nyingi. Ikishapita kwa watu wawili watatu, unaweza ukakuta ikafika sio ile ambayo uliituma. Na sasa tukaanza, kama unavyofahamu pia kuna msukumo mkubwa sana wa serikali kwenda kutumia mifumo ya kielektroniki. Kwa hiyo tulipoanzisha hili swala la kutumia mifumo, Ilemela wamelichukua kwa uzito mkubwa sana. Tunapozungumza sasa hivi asilimia zaidi ya 99 ya walengwa wote ambao kaya za walengwa zinazohudumiwa katika halmashauri ya Ilemela zinalipwa kwa njia ya kielektroniki. Kwa hiyo imesaidia sana. Moja, kwanza fedha zinafika mapema zaidi. Lakini mbili, tuna uhakika fedha ilipoenda ni kwa huyo ambaye tumemkusudia, kwa sababu kama ni benki account ni ya huyo huyo, kama ni namba ya simu ni ya huyo huyo. Kwa hiyo hilo tunawapongeza sana Ilemela, na of course kwa mkoa wa Mwanza hawako peke yao, wako pia na halmashauri ya jiji la Mwanza, na tunatoa wito hasa katika jambo hilo kwamba hata halmashauri zingine za mkoa wa Mwanza ambazo bado hazijafikia kiwango hicho, basi ziendelee kupambana na kuhakikisha kwamba wamefikia lengo, na hii iende pia Tanzania nzima. Tunawahamasisha sana, maana huko tunakoelekea mifumo ndio kila kitu. Nadhani nimeshasikia hata kauli ya Mheshimiwa Rais nayo inazungumzia kuhusu utumiaji wa mifumo.
Kwa jina anaitwa Leonard Robert, ni mratibu wa TASAF Manispaa Ilemela. Ni kweli siri moja ya mafanikio ambayo tunayo ya kwanza kabisa kwamba ni ushiriki mzuri na usimamizi mzuri wa halmashauri yetu, tukianzia mkurugenzi, lakini pia kuna management, chombo ambacho cha usimamizi wa halmashauri. Tunafanya vema kwa namna hiyo kwa sababu wanatusimamia vema katika kutekeleza majukumu yetu ya kila siku. Lakini pia mbali na halmashauri, kwa upande wa ofisi ya mkuu wa wilaya na ofisi za Chama cha Mapinduzi, kwa kweli wako bega kwa bega pamoja na vyombo mbalimbali vya ulinzi na usalama, tunafanya nao bega kwa bega. Kwa hiyo ndio maana tunatekeleza miradi yetu kwa hali ambayo ni ufanisi zaidi. Mbali na hapo, ni swala zima la ushirikishwaji. Swala zima la ushirikishwaji wa jamii, once inapotokea tumepokea fedha hizi, huwa tunatoa taarifa kwa taarifa wanajamii, kwa maana ya kwamba tumepokea fedha hizo na kuwaweka utayari kuweza kushiriki. Na tunapoanza kwenye utekelezaji, kwa kuwa tuliwashirikisha tangia awali, basi ushirikiano unakuwa ni mkubwa sana, kuanzia ngazi ya madiwani, ngazi ya kata, madiwani, watendaji wa kata, lakini ngazi ya mtaa kuna wenyeviti wa mitaa na kuna zile kamati za usimamizi wa jamii, wote hao. Lakini pia kama tunatekeleza miradi kwenye taasisi ambayo tayari ipo, mfano kama ni shule, tunapata pia ushirikiano mkubwa kwa mkuu wa shule na uongozi wa shule kwa ujumla, ambapo tunatekeleza miradi hiyo. Pamoja na mambo mengine, kwa ujumla wake ni mwamko tu wa jamii. Mwamko wa jamii unataka maendeleo. Kwa hiyo inapotokea katika utekelezaji wa miradi yetu, wanatuunga mkono kwa kiasi kikubwa sana.